Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili njema, Jumapili ya baraka, Jumapili ya ushindi. We bless the Lord kwa sababu ya Jumapili nyingine, na tumai ya kwamba uko sawa. God is good, God is gracious. This is another day to just receive the word of God, to be encouraged in the word of God katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unanipata vizuri? So natumai kwamba Jumapili yako inakuendea vizuri katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na mimi nakutakia tu Jumapili ya baraka. Yaani Mungu akutende mazuri, Mungu akutende mema, neema ya Bwana ikutoshe katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na Mungu akuinue in Jesus name. Today tumecelebrate wake wa wachungaji, pastors' wives. Unajua si rahisi kuwa mke wa pastor. Si rahisi kuwa mke wa pastor. So if you are here, a shout out to you. Mami, Mungu akubariki kabisa. Kama ni mke wa mchungaji, Mungu akutende mema, akupatie hekima zaidi, akupatie neema zaidi, akupatie favor zaidi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. So today nataka ni kuencourage na neno kutoka kwa kitabu cha Luka 18, story ya mama ambaye alikuwa mjane, the persistent widow. Biblia inamuita the persistent widow. Alienda kwa hakimu, kwa magistrate, anataka atendewe haki, atendewe haki. Ni kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. And then huyu hakimu akawa ni mtu ambaye hapendi Mungu na hapendi watu. Unajua kama haupendi Mungu, hauwezi ukapenda watu. Na kama haupendi watu, hauwezi ukapenda Mungu. Mtu asikudanganye, kama mtu hapendi watu, hapendi Mungu. So huyu alikuwa hakimu wa hiyo aina. Na mama akawa anamfuata, nitendee haki, nipatie haki kati yangu na adui yangu. Ya, ni yule hakimu akawa anamlengalenga tu, but eventually aliona huyu mama atanisumbua, po akampatia haki yake. Mama akapokea baraka. Be persistent. Be persistent. Mungu si kama huyo hakimu. Umebisha kwa Mungu, umeknock, umelia, Mungu anakuja kukutendea. Atakupatia haki yako. Tena atakupatia haki yako kwa upesi. Atakutendea haki kwa upesi. Lakini lazima uwe persistent. Kuna wengine wetu hatupendi kuwa persistent, hatupendi yani kupersist, tunataka tu mara moja na nipate saizi na nimalize saizi na ishe hivyo. Haiwezekani. Mungu huwa hafanyi kazi kirobot robot. Hati umekuja kwa Mungu, Baba nimekuomba saizi, pop, inaanguka kama mana. Mungu pia anatufunza kuwa wavumilivu, sababu anakupeleka kiwango kingine. Na kupelekwa kiwango kingine lazima uwe mtu mvumilivu, uwe persistent, uwe si mtu wa kukata tamaa. Na katika kukosa kukata tamaa, unakuwa mvumilivu na unapata baraka yako. Be persistent.